Kocha aliyetemwa na Yanga Cedric Kaze amesema bila wachezaji wawili wa kigeni ambao ni Saido Ntibazonkiza na Yakub Sogne kurudi kwenye ubora wao, timu hiyo itakuwa ni ngumu sana. Ametabaki na wakati mgumu sana kwenye kulitafuta lile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na wewe ambaye usha subscribe. Asante, lakini kama bado huja subscribe gusa maneno mekundu hayo, alafu turn on notification. Bwana, tunaambiwa Kaze bila Saido Yakubu bingwa Yanga ni ngumu, na ni kwamba tu aliyekuwa kocha wa Yanga Cedric Kaze ambaye hivi karibuni aliweza kutimuliwa ama benchi la ufundi kuvunjwa, anakwambia Yanga ili ichukue ubingwa lazima Saido Ntibazonkiza na Yakub Sogne warudi kwenye ubora wao. Kaze raia wa Burundi aliweza kutemwa na Yanga wiki iliyopita pamoja na benchi lake lote la ufundi kutokana na mwenendo usioridhisha wa timu hiyo inayoongoza ligi kwa pointi 50. Akizungumza jana mara ya kwanza hadharani na gazeti la Mwananchi tangu atimuliwe, Kaze alisema Yanga ni nzuri, lakini ujio wa Burundi na Yakub ambao walikuwa majeruhi ni muhimu kikosini. Anasema huwa sipendi sana kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa hali iliyopo kwenye kikosi kwa sasa ngumu, nguvu ya Saido na Yakubu inahitajika sana. Ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na wakiwepo wanaongeza morali kikosini, alisema Kaze ambaye huenda kaondoka ama aliondoka jana hapa nchini Tanzania kwenda kwao Burundi. Wakikosekana hao, anaendelea kusema, wakikosekana hao safari ya ubingwa wa Yanga itakuwa ngumu kidogo, hata wakiwa kwenye timu unaona kabisa na kiwango cha kujiamini kwa baadhi ya wachezaji kinapanda zaidi, na unaona timu inacheza kwa nguvu zaidi. Vitu kama hivyo ni muhimu zaidi kwenye timu kuelekea kwenye safari ya ubingwa muda kama huu. Anasema wote hao wawili majeraha yao yanaendelea vizuri, wakirejea kutakuwa na tofauti kubwa, na ndicho kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kabla ya haya mambo hayajatokea. Lakini pia Kaze alikiri kwamba kuna baadhi ya mambo alikuwa anaangalia ukiutendaji na baadhi ya viongozi licha ya kwamba hakuwataja. Anasema kuna mambo alikuwa anaendelea, alikiri kwamba kuna baadhi ya mambo alikuwa anaingiliwa kiutendaji na baadhi ya viongozi licha ya kwamba hakuweza kuwataja. Yanga ili kama makocha wanaotakaokuja, anasema Yanga hii kama makocha watakaokuja wakiendelea na ile mipango tuliokuwa nayo sisi, wana uwezo wa kubeba ubingwa. Muhimu ni kuangalia usipitwe na Simba mpaka siku ambayo unakutana nayo na ukikuta uifunge au kutoa sare kama tulivyofanya sisi. Ukikubali Simba ikikupita kirahisi itakuwa tatizo kidogo na ngumu kutetea ubingwa, alisema Kaze, na kukiri kwamba Simba ina faida ya kikosi kipana kuliko Yanga, lakini morali ya wachezaji wake na mipango waliokuwa nayo iliwapa nguvu ama ugumu Msimbazi. Kaze ambaye amekiri kupata ofa tatu Afrika amekutana na Simba mara mbili, ambapo moja alikuwa sare kwenye ligi ya mabingwa Tanzania, ligi kuu Tanzania bara na Mapinduzi, akawapiga Simba na kubeba kombe. Mambo hayo ya Cedric Kaze, kocha huyo aliyetimuliwa. Bwana, hii ni Sport ya Talent Online TV. Instagram account ni Talent Online TV. Lakini pia Instagram account yangu kumbuka na officially ali_Soleh. Basi taarifa zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.